Kama ambavyo unaona kikosi hapa imezima iko fresh. Kikosi cha Young Africans ya kwa upande wa mashabiki na kikosi cha Simba kwa upande wa mashabiki, kama ambavyo unaona unamuona mtu kama White Mapesa, unamuona mtu kama Daudi Yanga, unamuona mtu kama Kigelegele, unamuona Frank Yanga, mmoja kati ya shabiki nguli kabisa wa klabu ya Young Africans. Kuna Akili Mali Makame, kuna Jimmy Kindoki kocha, umeona mbele hapo unamuona mtu kama Akili Mali kama unavyoona, lakini pia ni wengi sana mashabiki. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Simba pia kuna orodha ya wachezaji ambao wameapia kwenye kikosi, akiongozwa na Mzaramo ambaye ni team captain kwa upande wa mashabiki wa Simba. Unaona kwa upande wa Yanga hivi kuna mashabiki wengi sana ambao ni maarufu, wengi tunafahamu. Lakini kwa upande wa Simba unaona Mzaramo akivalia captain kabisa kwenye kikosi cha Simba upande wa mashabiki. Mechi ya aina yake, umekuwa ukiwaona sana viwanjani wakimwaga tambo zao, umekuwa ukiwaona sana viwanjani wakishusha zile nondo zao kwa timu zao kuzitetea katika media, lakini leo hii unaenda kuwaona uwanjani. Je, kweli mpira unaopigwa upo? Mpira ambao tunaojua upo? Kwa upande wa Young Africans naona pale mtu kama Sekeli ndio team captain. Sekeli, namuona Jimmy Kindoki kocha naye pia akiupiga mwingi. Unaona ni moja kati ya mechi ambayo ya umoja na mshikamano, kwa maana hivi vilabu sio uhadui, lakini ni mechi ambayo inawakutanisha watu mbalimbali, kuwaweka pamoja kuelekea msimu au ufunguzi wa msimu wa NBC kwa mwaka 2022 mwaka 2023. Wananchi pamoja na mnyama Simba akienda kunguruma katika viwanja hivi vya Gwambina, maarufu kama TTC Sigara hapa, ambapo wengi sana wamekuwa wakitumaini kuona nini ambacho kitaendelea. Anayezungumza hivi sasa ni Goza Chuma, ambaye ni rais wa mashabiki, penda kujiita hivyo kama rais wa mashabiki, akitoa kile ambacho yeye anakiona, ikiwa dhumuni la mchezo huu ikiwekwa wazi na rais wa mashabiki Goza Chuma akieleza kile ambacho anakiona kwa mashabiki ambao wamejitokeza kucheza mchezo huu ambao lengo kubwa ni mshikamano, umoja. Mara nyingi sana wamekuwa tukiwaona katika viwanja, lakini leo hii tunaona wao sasa ndio wakiingia uwanjani. Tuone kweli wanaopiga mwingi nje ya uwanja, je, ndani ya uwanja upo? Ndio kitu ambacho kinasubiriwa. Yeah. Namuona Mark Yanga. Mark Yanga maarufu sana kwa mashabiki, lakini pia namuona Mtutwe akiwa pamoja na mwalimu kikosi cha Young Africans kwa upande wa mashabiki. Unamuona Akili Mali, unamuona Daudi Yanga, unamuona Mtutwe, unamuona Mark Yanga, unamuona Jimmy Kindoki, unamuona Sekeri, unamuona Frank Yanga ambao wamejitokeza, lakini pia kumsahau official Mume na akiwemo kabisa katika kikosi hichi kwa mashabiki ambao wamewafika katika maeneo haya kuweza kupata kile ambacho mashabiki huwa wanaona wakina Fiston Mayele wakitetema. Je, nani anaweza akatetema humu ndani? Tuambie kwenye kutetema hapo, nani ambaye anaweza akatetema katika uwanja huu wa kwanza kabisa? Unaona Mzaramo wa Simba akiweka fair play kwa mashabiki. Daudi anakwambia anataka kutetema. Naona wako wengi kweli kweli mashabiki, po wengi sana mashabiki wa Yanga ambao ni maarufu. Unaweza ukanisahihisha, lakini naona mashabiki wa Yanga maarufu ni wengi zaidi katika mchezo huu ambao watu wengi tunawafahamu, ambao huna shaka kabisa kwamba wanajiita wakali wa VIPB.
Mzalamu kama team captain. Mzalamu kama team captain. Mtazamaji, ambacho kinaendelea hivi sasa ni kwamba kumezuka na tafulani kidogo kwa mashabiki, na kinachozungumzwa ni kwamba embu Maki, nini ambacho kinaendelea bwana hapa?
Si unaona tu ashaanza mada zao tu anaanza kuogopa ogopa na mbwela eti fulani hatumjui. Wewe na maana wewe ndio maana nikamwambiaje? Huyu ndugu yetu Mzalamu huyu. Unajua unapoingia uwanjani unatakiwa uingie kwa akili. VIP inajulikana na mashabiki wa VIP wote wanajulikana. Mimi unijui. Yule kwani usimfahamu? Yule anafahamika. Muda wote tupo naye VIP. Unamkataa nini? Au ndo tayari kipigo kishamwacha tayari.
Kwa shida iko wapi kwa upande wenu nyinyi?
Yaani shida sisi hatuna shida. Sawa? Shida wana wao. Sababu walichokifanya mwanzo katika wanawake wamekijua kwamba aliwaleta mpaka Simba Queens, wameingiza wachezaji ndani humu. Wamecheza kiasi kwamba sisi tukafanya tukagari hatukucheza ile game. Kwa na hiki wanalitafuta mwana kuitafuta mwana kulipata ili wao waoneshe kwamba sisi tuna wachezaji ambao wengine tumewakodi kama ndondo. Sisi tukodi, si VIP tunajulikana, tunajijua, tunajitambua.
Kwa upande wa Simba nyinyi kwenu fresh, wako vizuri tu. Hakuna ambaye ameongezeka mja freshwa naye.
Sisi hatuna malalamiko, malalamiko wanatoa wao. Sisi malalamiko hatuna. Sisi hata akisema mpange nani, hata mlete nani, sijui huyo nani, sijui nani, sijui nani, sijui Jacqueline Wolper, sijui nani aje hapa. Yeye yoyote aje, sisi hatumuogopi mtu aina yote. Katika wachezaji wao walosajili Simba. Sawa, wakimleta hata Jacqueline Wolper akisema mlete hapo, mwache aje tu acheze. Sisi tunachotaka ni ushindi na ushindi lazima tuchukue.
Shukrani. Ndio.
Simba na Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper. Wana mchezo wao mpya anaitwa Jacqueline Wolper. Wakitaka wamwite tu aje acheze, sio watu tunaniseki shida zaidi tunataka kombe. Tuchukue mara 29.
Shukrani sana Maki Yanga.
Hata hivyo.
Samboi.
Toto mdogo yake mina pioyo. Toto mdogo yake mina pioyo. Ile michezo anaoicheza Simba Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo.
Bwana, tumesikia kwa upande wa Simba Ulaya, tuambie bwana, maana kama kuna nongo hapa, nini ambacho kinaendelea Simba Ulaya?
Yote kote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi.
Ndio.
Ametuwezesha tumekutana. Asili ya Tanzania ndio kama hivi unavyoona, umoja na mshikamano na upendo na amani, na mama yetu Mama Samia huwa anasababisha upendo kama huu. Unaona tuko mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga kwenye gemu yetu. Jamaa zetu timu ya wanawake ile ya mpira wa miguu wamepigwa hapa, mashabiki tumeshinda, wameingia mitini wanawake wa Yanga, na hii naye isitoshe nao wanataka kuingia mitini, lakini tumwambia waingie kwenye mchezo, ndo kama unavyoona. Kwa hiyo
Wao ndio wenye shida au nyinyi ndio kwa mna shida?
wao ndo wana pressure, tuna game na nini, lakini sisi tunajua wanaweza kuogopa ogopa, wanajua slogan yetu ile ya Simba Sukuku na Simba Nyatili.
Simba ya TV.
Sisi tuko pamoja, tumejiamini, tuko kama Ligado, balozi wa Grant K hapa, sina pressure na yote kaka.
Bwana, shukrani sana bwana Simba Ulaya.
Pamoja pamoja kwa wale ya mwezi kama kawaida.
Milioni Bwana, msimu unaanza msimu.
Tutaongea baadaye, ngoja tuangalie game. Sasa hivi tunaandaa game, tunaona na
Wanasema ngoja msimu uanze tuone panapovuja.
tutaona, tuombe dua, tusiwe na pressure na yote.
Sawa, shukrani.
Tuko pamoja.